Familia ya kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kombo Mbwana anadaiwa kutekwa na watu wasiojulikana imekanusha kuhusu taarifa zilizoenea mtandaoni kuwa ndugu yao amepatikana. Akizungumza kwa njia ya simu na Mwananchi leo Ijumaa Julai 5, Martha Anthony ambaye ni bibi yake Kombo Mbwana amesema watu hao wamefananisha matukio mawili kati ya Sativa na mjukuu wake.
Jina langu naitwa Math Anthony Simba. Yaani hao waliotuambia jana walipoona maelezo yake hayo yanaongelewa kwamba Kombo Mbwana ametekwa wilaya Handeni, naona kijiji fulani, kata fulani. Sasa wao wakahisi ndio yeye, lakini hata sisi tuliangalia picha yake haikuonyesha, lakini maelezo yake yameongelewa jana, wakahisi hivyo yeye. Yaani mpaka sasa hivi kwamba hajapatikana. Tunaomba sisi hata huu nani hilo jeshi la polisi pia litusaidie kutafuta apatikane Kombo Mbwana.
Kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu ACP Edith Swebe amesema hana taarifa kuhusu kupatikana mkoani kwake Kombo Mbwana, ila kama yupo mwananchi mwenye taarifa wapo tayari kupokea na kufanyia kazi muda wowote.
Yaani sisi hatuna taarifa za kupatikana kwa huyo mtu. Kama ungenisaidia mazingira gani na sisi tufuatilie. Basi bado taarifa hazijakamilika.
Naam.
Tungepata title sehemu tungeenda kufuatilia na sisi tujue. Sawa, tuko tayari kutoa ushirikiano.
Nakushukuru mkuu.
Haya, msalimie Tanga.
Karibu sana Tanga. Kada huyo wa Chadema Kombo Mbwana anadaiwa kuchukuliwa na watu wasiojulikana tangu Juni 15 mwaka huu nyumbani kwake katika kijiji cha Komsala kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga, wakidai amejenga kwenye eneo lao. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athuman, Mwananchi Digital.